Balozi wa zao la pamba nchini Aggrey Mwanri amewaelekeza viongozi wa serikali na maafisa ugani kusimamia wakulima wa zao la pamba kwa kuhakikisha wanazingatia kanuni na taratibu za kilimo cha pamba ili kufikia lengo la uzalishaji na kumuinua mkulima kiuchumi. Balozi Mwanri amesema hayo katika kikao cha wadau wa pamba wilayani Uvinza na kwamba kila mtu akisimamia wajibu wake, zao la pamba litakuwa na tija kwa wakulima na taifa.
Mwananchi anayenisikiliza anisikilize vizuri, na kiongozi uliokuja hapa ndani usikilize vizuri. Milioni 7, kilo milioni 7 nazo ukicheza zinakupiga chenga. Kwa hiyo unasema hivi, mimi nina tarafa zako ngapi? Tatu. Hilo lengo naligawa mara tatu, lakini kwa kuangalia pia potential iliyoko katika eneo. So usije ukaenda ukampangia mtu kilo nyingi, haiwezekaniki, au ukampangia mtu kilo chache na kule potential ni kubwa. Mnisikize vizuri. Kamanda, mnavunja vunja ile milioni 7, mnaivunja vunja, mnasema hivi, tunazo tarafa tatu, amesema katibu tawala hapa. Hiyo saba hiyo tunaigawa kwa tarafa tatu. Tarafa inayofanya vizuri mnaijua, Raiko mtakuwa mnaijua na Daiko mtakuwa mnaijua. Hii tunaipa kiasi hiki. Huyu ana vijiji, ana potential kama kule tulikokwenda kule. Sasa sijui kama wakichanganywa hivi wanakupa hizo kilo, lakini unasema tarafa imepewa kilo hizi, hii kilo hizi, hii kilo hizi, zikijumlishwa zinakuwa kilo milioni 5. Tarafa ambaye yumo humu ndani anayenisikiliza sasa, akipokea kilo zake milioni kadhaa, anachukua zile milioni. Tujifanye tarafa X imepewa kilo zipatazo milioni 3, na zile nyingine zote zinashare milioni 3.5. Milioni 3 akishachukua milioni 3 zinabaki milioni mbili mbili, wanabaki nazo. Huyu mwenye milioni 3 anahesabu kata zake. Hakuna kulala hapa mpaka tuhakikishe Uvinza kila mkulima kwa eka moja kwa wastani anakupa kilo 1000. Na itakuwa. Kwa nini wana lengo? Kwa nini wana mpango? Wana mkakati na vitu vingine. Na wananchi wetu hawa wanaotusikiliza huko wanakotusikiliza wanatakiwa watiwe moyo, waambiwe mnaweza, mnaweza, mnaweza. Hivi hivi tu ukiwacha unaambia nyewe si chochote lolote, watasuluhisha tuambia sisi si chochote lolote. Sasa kuna nini tena hapo? Wananchi wetu lazima watiwe moyo. Kuwatia moyo ni kwenda kufika pale na kwenda nao. Umekwenda umeshafundisha kanuni zote 10. Mmepewa hapa mkoa mzima wa Kigoma. Projections zetu zinaonyesha utupatie kilo zipatazo milioni 15. Mzalishaji mkuu wa hizo milioni 15 ni Uvinza. Yeye tumemwambia hivi, alikuwa projections zilikuwa azalishe milioni 2 mpaka kilo. Mpaka tunakuja hapa, kama unakumbuka alitupa takwimu, mimi wala hizi takwimu wala hukunipa wewe. Alinipa Daiko. Daiko ndiye amesema hapa, alafu kuna mtu alisimama hapa akasema tunazalisha kilo zipatazo 500,000. Wenyewe wamejipangia kwamba wazalishe kilo zipatazo milioni 2, hawajawahi kuzifikia. Na giant wetu mkubwa ni Uvinza. Ukisikia hapa kamanda, wakati ukiwa kule tulikuwa tumefundisha jinsi ya kulenga kwenye bulu. Bulu ya kwetu hii hapa iko hivi sufuri, tunalenga pale. Ukiona tumefeli katika hii kampeni wilaya ya Uvinza, basi tumefeli mkoa mzima. Na wananchi wanaonisikiliza huko waliko na viongozi mlioko hapa ndani, naomba mnisikize vizuri. Ukisikia hapa tumepigwa bao, hatukuweza kufika katika hizo kilo zipatazo milioni 7, ndizo ambazo mmepangiwa hapa. Kwa sababu nyingine zote zinatoka huko kwene, Kakonko, zinatoka Kibondo, zinatoka Kasulu. Yule anayepata milioni 2 pale nani? Wengine wote wanapata tatu tatu tatu. Ni wapi? Ni Kasulu. Ipo wilaya moja ambayo inapata, ambayo imetakiwa izalishe kilo milioni 2. Kibondo. Hao wengine wote waliobaki kilo milioni 3, milioni 3, milioni 3. Hapa milioni 7. Ukichukua na ile milioni 2 ya Kibondo, jumla zinakuwa milioni 15. Mimi nataka ni wa inspire hapa wananchi wa wilaya ya Uvinza. Mwalimu Nyerere alisema inawezekana, timiza wajibu wako. It can be done, play your part.
Mkulima mdogo mdogo hivi, peasant hivi, unamwacha mwenyewe, alafu unasema hivi, nenda tu bwana wewe, kajimanage mwenyewe huko. Uwe na hakika huyo hatapata manufaa, hatapata matokeo tarajiwa. Tutakuuliza kama nani? Nani aliwahi kufanya hivyo? Wa Japan, Waingereza, Marekani, Ghana, Nigeria, South Africa au wapi waliwahi kufanya hivyo? Wakamwacha mkulima mwenyewe, wakamwambia nini? Tunachokiona kinafanyika katika serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ni kumshika mkulima mkono, mkulima mdogo mdogo. Yamesemwa hapa. Watu wengi sana tuliokutana nao, na nashukuru Kigoma mtusaidia kuondoa hiyo trend tuliyoiona huko kwingine. Mikutano ile ilikuwa inahudhuriwa tu na watu wa umri, watu wa makamu. Lakini safari hii tumekuja Kigoma, tumekuta vijana wadogo wadogo tu wa umri wa kawaida wanahudhuria mikutano ile. That one. Kwa nini wasijikatie tamaa? Wanabaki wanasema hatuna mtaji bwana. Leo mmemsikia kiongozi hapa, leo mmemsikia kiongozi pale amesema sisi tutakuletea hapa pembejeo, tutaleta mbegu, tutaleta hapa viuatilifu, tutaleta hii elimu tunayozungumza hapa, tutaleta mabomba, bomba tena zote mbili, Matabi tunaleta na Kadogo, zitaletwa zote, zinaletwa hapa. Tutatoa elimu hii tunayotoa hapa. Sasa vijana wa Kigoma mnaotusikiliza huko mliko, tunangoja nini tena? Ni nini tena kinachotakiwa kufanya? Mkono wa Mungu tumeuona katika mkoa huu na kwenda nanyi, na uso wake haujawapungukia. Mwaka jana hatukufanya vizuri katika kilimo cha pamba kwa sababu tulishindwa kuwadhibiti hao wadudu. Ndicho kilichotuangusha. Kilichotuangusha ni kushindwa kumdhibiti chawa jani, kidung'ata, kanga mbili na kushindwa kumdhibiti funza. Ikawa shida. Kwa hiyo leo tunapokuja hapa tunasema ujumbe huo tumeufikisha. Wananchi wetu, mnapoambiwa na viongozi wetu msichanganye mazao, hawatanii. Na tunaomba mkiambiwa hivyo mtii maelekezo hayo. Msipofanya hivyo mtabaki tu hapo, hamtazalisha sana, mnaweza mkazalisha hapo. Rais Samora Machel wa Msumbiji aliwahi kuulizwa nini maana ya mapinduzi. Akajibu akasema mapinduzi ni kitendo chochote cha haraka kinacholeta manufaa, kinacholeta maendeleo kwa wananchi. Samora Machel anaulizwa, wakamuuliza maana yake nini? Neno haraka lilisisitizwa katika hiyo definition. Mimi na paraphrase kueleza. Najua Raiko unapenda penda haya mambo. Kwa hiyo naona unatikisa kichwa. Kitendo chochote kinacholeta manufaa kwa wananchi cha haraka, yeye anakiita mapinduzi. Leo ukitumia the Royal Tour, tunasikika Pakistani, Burundi, tunasikika huko Ulaya yote, tunasikika dunia nzima, wanatusikiliza Watanzania. Mimi naamini kabisa kwamba the Royal Tour imetoa matokeo mazuri. Na hata hapa sasa hivi tunapozungumza habari ya kilimo, mtalii akija katika eneo la Kigoma atataka kuona hiyo standard gauge inayozungumzwa inakwenda wapi. Atataka kujua pia kwamba hiyo Kigoma inayozungumzwa inakusudia kufanya nini katika zao la pamba. Mtalii atataka kujua, atauliza watu wa hapa wanajishughulisha na mambo gani. Atataka kujua habari ya dagaa wanaotoka ziwa Tanganyika, atataka kujua habari ya migebuka, atataka kujua habari ya kuhe na vitu vingine ambavyo vinapatikana hapa. Atataka kujua habari ya eneo lenyewe la mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao una ardhi nzuri.